Mtazamaji, kama unavyoshuhudia, hilo ni shangwe la timu ya ISEVYA Heroes inayopatikana hapa manispaa ya Tabora ikishangilia kutinga fainali ya mashindano ya Tufa Cup 2024 ambayo yamedhaminiwa na David Kapama, na wameshinda penalti 7-6 dhidi ya Polisi Jamii baada ya sare ya 1-1 ndani ya dakika 90. Kwa matokeo haya sasa, timu ya soka ya ISEVYA Heroes watakutana katika mchezo wa fainali dhidi ya timu ya soka ya Stendi ya manispaa ya Tabora. Tupo na moja ya shabiki wa soka hapa mkoani Tabora, atatuambia kiufupi mchezo huu ulikuwa wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri sana, mchezo ulikuwa mzuri. Wamepokezana vipindi, kipindi cha kwanza dakika ya kwanza mpaka kwenye dakika 30 timu ya Polisi Jamii ilicheza mpira mzuri, ilipeleka mashambulizi mengi sana upande wa ISEVYA Heroes, lakini kipindi cha pili ISEVYA Heroes walikuja wakabadilika, wakaanza kufanya counter attack na baadaye lakini walifungwa, wakaja wakasawazisha goli ISEVYA Heroes. Dakika 90 zimeisha, tumeshuhudia mikwaju ya penalty, mikwaju ilikuwa mizuri, lakini umahiri wa kipa wa ISEVYA Heroes kucheza mkwaju wa mwisho wa 8 wa penalty kutoka kwa Polisi, na hatimaye wamesonga fainali, walisubiri fainali tarehe 8 kucheza na Stand United. Mashindano ni mazuri kwa sababu kwanza tunaona vipaji, vijana wameamua kucheza mpira, tunaona vipaji vinaibuka, tumeviona vipaji vingi hapa, zikiwepo timu nyingi, tumepata vipaji pia. Hata timu ambazo ni zinashiriki ligi kuu kama timu yetu ya Tabora United wameweza kupata baadhi ya wachezaji ambao wataweza kushiriki kwenye mashindano ya Under 20 Premier League. Vile vile kama tunavyojua michezo inasaidia kuimarisha afya, afya za watu zimeimarika, lakini burudani kama unavyoona wananchi wa Tabora hapa tumekuwa tuna wakati mzuri sana wa kuja katika uwanja wa Vita, lakini pia vile vile ulikuwepo uwanja wa shule ya msingi Kanyenye, pale mashindano yalikuwa yanafanyika haya pia watu wameweza kukutana, tumeweza kubadilishana mawazo, tumeweza kufurahia burudani. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana na anaendea mwisho mpaka dakika hii, kwa kweli yamechezeka kwa amani na hamasa imekuwa ni kubwa. Tunaomba wadau zaidi waendelee kujitokeza kudhamini mashindano kama haya kwa sababu yanasaidia kuibua vipaji na kudumisha ajira kwa vijana ambao wanataka kujiajiri kupitia michezo.
Kwa majina naitwa Ramadhani Tande, ni kocha msaidizi wa timu ya ISEVYA Heroes. Sisi tumeweza kudominate mchezo kutokana na mchezo jinsi ulivyo. Tumeweza kuushika mchezo. Tuliona Polisi ni wazuri, lakini sisi tulitumia uwezo wa kuweza kuweka midfield katikati tuweze kucheza mpira. Kwa sababu ukizingatia mechi ya kwanza ya robo finali walitufunga goli 4. Tukakaa tukajiuliza kwa nini wametufunga na hii ni nusu finali. Tukaona tujipange mazoezini, tuje tukabiliane nao. Polisi ni wazuri, lakini sisi tulijaribu kucheza mpira. Tulicheza mpira ili kuweza kuwafungua waweze kuja kukaba, ili sisi wakishakuja mawinga zetu sisi waweze kutembea dribble mpira na kupiga mpira kati, na tumeweza kupata penalti, na penalti ilikuwa clear kabisa.
Kipindi cha pili mlifika zaidi langoni kwao na mngeweza kumaliza mchezo bila penati. Nini ilikuwa tatizo?
Tatizo ni kutengeneza nafasi. Unajua maforward huwa tunawaambia mazoezini, ukipata nafasi 2-3 jaribu kuibadilisha iwe goli. Kwa hiyo umakini wa maforward, lakini pia na mabeki wa Polisi nao ni wazuri, na mpira ulikuwa ni mgumu, ni nusu finali. Kwa yote kwa yote tunashukuru wamepambana wachezaji wetu, wameweza kufanya kipindi cha pili, wameweza kushambulia lango la Polisi na tukapata penalti tukafunga goli kusawazisha.
Kwa majina naitwa Marius Makarius Komba, team captain wa Polisi Jamii FC.
Ndio, mlipata nafasi moja mkafunga, baadaye mkaruhusu goli, mkaenda kwenye penalti. Mchezo kwanza ulikuwaje dakika 90?
Mchezo ulikuwa wa pande zote mbili, hasa ukizingatia hatua nusu fainali ni ngumu na timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri. Ukiangalia Mungu alisaidia tukapata goli, lakini nao wakafanya comeback. Tumeendelea kupambana, lakini ikatupeleka kwenda kwenye mikwaju ya penati. Basi wao wakaweza kushinda kwa mikwaju ya penalti. Naweza nikasema good luck kwao ISEVYA Football Club, lakini bad luck kwa Polisi Jamii. Hatutaishia hapa, sisi ni watu wa burudani kila siku.
Ndio. Na mmejifunza nini kwenye mashindano haya?
Tumejifunza kikubwa. Kwanza nitoe pongezi kubwa kwa mdhamini wa ligi hii, kwa maana ni muda mrefu kwa mkoa wetu ulikuwa umepoa, lakini yeye akaamua kutoa ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu, kusapoti timu 10 kwa maana ya jezi na vifaa vingine ni kitu kikubwa na ni kizuri. Kwa hiyo rai yangu basi, kama kuna wadau wengine wajitokeze Kwa wajitokeze kwa wingi, wawekeze kwenye football. Football inaanzia level za chini mpaka juu. Kwa hiyo huku tulipo kwenye hizi ndondo ndo ambapo tunaweza tukavumbua player tofauti tofauti ambao wanaweza kutusaidia kwenye vilabu vyetu vya hapa na vingine vya nje ya mkoa.
Kwanza napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Mr. David Richard Kapama maarufu Igogolia Kaya. Ya awali ya yote napenda kuwashukuru timu zote ambazo zimeshiriki katika mashindano, na malengo yangu makubwa ilikuwa ni kuweka mji katika hali ya ushindani kwenye mambo ya sports na vitu kama hivyo, kwa sababu kulikuwa kumetulia. Na kwa kweli katika kipindi hiki cha mwezi mzima nimeona kwamba mashindano yametia hamasa, watu kama unavyoona wameitikia kwa wingi na kwamba wamefurahia mchezo. Hivyo ndio lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatia hamasa kwa timu zetu kwa ajili ya kujiandaa katika mashindano yanayofuata, kwa sababu hizi timu zote zilikuwa ziko katika mashindano mbalimbali, daraja la 4, la 3, la pili. Sasa wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya mashindano yanayoendelea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kweli mashindano haya yamekuwa yenye ufanisi mkubwa sana na yametimiza lile lengo ambalo nilikuwa nimekusudia.